Ewana, karibu na jina langu naitwa Jepson Paul, na leo nataka kufahamishe mwamba mkali ambaye anaitwa Nikola Tesla. Basi kama ufahamu kabisa, kabla ya yote, huyu jamaa ndiye aliyetengeneza 90% ya teknolojia sasa ambayo tunaitumia. Nikola Tesla alizaliwa mwaka 1856 na akafariki 1943. Huyu jamaa ndiye alikuwa genius wa kweli na alitumia muda mwingi wa maisha yake kugundua vitu mbalimbali kwa ajili ya teknolojia ya sasa ya dunia tunayotumia sasa hivi. Moja kati ya vitu alivyotengeneza Nikola Tesla ni alternating current, yani AC. Huo ndio umeme unao kufikia na unaotumia nyumbani. Bila ugunduzi huu basi umeme usingeweza kusambazwa majumbani. Kitu kingine ni remote control, mfano unavyoweza control vitu mbali mbali kwenye TV yako kwa kutumia remote tu. Vitu vingine ni kama inductor motor, wireless system, telegeodemics, wireless telegraph, Tesla tubing, Tesla coil. Vitu vingine alivyotengeneza genius huyu ni kama radio, radar, x-ray, lakini idea za vitu hivi vitatu aliibiwa. Mfano x-ray aliibiwa baada ya laboratory yake kuungua. Idea ya radio aliibiwa na rafiki yake na vingine vingi. Huyu jamaa aliibiwa idea zake nyingi sababu alikuwa hajaiweka akili yake kwa ajili ya kibiashara, lakini alipenda kugundua vitu ili kuiboresha future yetu. Ndio maana hata alivyoulizwa kama anaumia anapoibiwa idea zake alijibu, siumii sababu wananiibia idea zangu, bali naumia sababu hawatengenezi idea zao wenyewe. Kitu kingine kama hujui ni kwamba hata zile gari ambazo hazitumii dereva zinazoitwa Tesla anazozitengeneza bilionia namba 1 kwa sasa anaitwa Elon Musk, idea yote ni ya Nikola Tesla. Pia hata intaneti tunayotumia imechangiwa sana na ugunduzi mbalimbali wa Tesla. Kinachoumiza ni kwamba licha ya jitihada nyingi alizozifanya genius huyu na ugunduzi mwingi, lakini alikufa maskini na mpweke. Pia bado watu wengi hawajui hata ujumbe wa mwisho aliotumia mama yake kabla hajafa. Alimwandikia hivi: natamani ningekuwa karibu yako mama yangu, nikuletee glasi ya maji tu. Muda wote huu nimetumia kuwahudumia wanadamu, hujanipa faida yoyote zaidi ya matusi na uonevu. Aliongea Nikola Tesla. Hayo maneno ni maneno ambayo yalionyesha kuwa kuna kitu ambacho kinampa huzuni katika maisha yake anayoishi. Lakini huyu mwamba inasemekana kwamba kifo chake aliuliwa na kampuni moja ambapo alikuwa ameleta idea ya kutengeneza umeme ambao utakuwa ni wireless. Yani kwa mfano kama vile unavyokuwa Bluetooth, yani kwa mfano kama unavyotumia Bluetooth kuconnect muziki au simu kurusha nyimbo. Sasa tungetumia hivyo hivyo kwenye TV zetu, TV zetu zingekuwa na Bluetooth, yani umeme hauhitaji nyaya ukachomeke wapi. Yeye hiyo idea ndio alikuwa nayo, na baada ya hapo kampuni ilimuua, na hatujui sababu ilikuwa nini, la sababu alisema angeharibu mambo mengi, kwa sababu hii ilikuwa ni kwa ajili ya manufaa ya dunia nzima. Yani ingekuwa wireless hii watu wote ulimwengu mzima ungenufaika. Kama tunavyofahamu kuna watu wengi wamekuwa wakigundua mafuta, wakigundua gari zinazotumia maji, lakini wanauliwa wakileta hizo idea kwa sababu wanajua wataharibu soko la dunia la mafuta. Na huyu jamaa huyu mwamba aliuliwa kwa sababu hiyo, kwa sababu alikuwa akitaka kuleta mabadiliko kwenye ulimwengu. Alitaka umeme uwe na wireless. Yaani wewe ni kununua TV yako na kuweka ndani na kufungua Bluetooth ya umeme tu, tap, unawasha TV yako, unaangalia bila mawazo kabisa ya kuwaza kuhusu luku imeisha wala nini wala waya zimenani, nyaya zimefanyeje, ni kuwasha tu na kuendelea. Basi leo naomba niishie hapa, naomba uweze kusubscribe kwa mengi na zaidi, tazidi kujuza na watu wengi utazidi kuwa.